China hivi sasa imeonyesha kwamba iko serious kabisa na iko tayari kwa mapambano hata ya kijeshi endapo eneo la Taiwan litaendelea kuungwa mkono na taifa la Marekani, hasa katika kutaka kujitawala wenyewe. Habari zilizotufikia zinasema kwamba taifa la China limerusha makombora karibu na eneo la Taiwan, ikiwa ni sehemu ya mazoezi ya kijeshi kufuatia ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa hicho. Taiwan imesema kwamba China imerusha makombora 11 ya masafa marefu katika maji karibu na pwani ya kisiwa hicho pamoja na kurusha ndege za kivita karibu na eneo hilo. Aidha, Japan nayo imesema kwamba makombora matano yaliyorushwa na taifa la China yameanguka katika maji yake. Siku ya jana taarifa zilitoka zikisema kwamba taifa la China lilituma ndege 27 katika anga la eneo la Taiwan, huku Taiwan yenyewe ikisema kwamba ilikuwa imetuma ndege mbili kwa ajili ya kuziwinda ndege hizo ambazo imedai kwamba zimevuka mpaka. Pengine kwa usiyefahamu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika taifa la China pamoja na eneo la Taiwan, ni vile ambavyo China inaamini kuwa Taiwan ni eneo lake, wakati Taiwan wao wakiamini kuwa ni eneo tofauti na kwamba wanahitaji kujitawala kama nchi ambayo inajitegemea, katika wakati ambao taifa la Marekani likiunga mkono eneo hilo la Taiwan.